Tukakimbia. Tulipofika kidogo nikamwona mimi mume wangu anakuja amewasha hivi, amewasha simu.
Ilikuwa usiku eh?
E, usiku kama saa 2 anawasha yani tochi ya simu, nikamjua ni yeye. Anafika huko nyumbani yani ukweni. Nikasema ni yeye. Tukazunguka, tukazunguka mbali sana. Tukafika, tulipofika tukakuta pale kwa yule mama watu wamejaa nje. Ila tulichofanya tukaja yani pembeni pembeni mpaka kuingia ndani kimya kimya. Tukafika chumbani tukatulia. Tukakaa kama nusu saa, akapiga yeye mume wake. Tulichokifanya tukaiangalia namba tukaiona ni ya kwake, tukasema ngoja tuipokee. Tukaipokea ile simu. Inaita tu, inaita tu, inaita tu. Wakaanza kufoka. Sasa kama hivyo simu ngelizima ile simu. Na sisi tuko kimya. Baadaye na mimi wakongo akapiga. Na sisi hivyo hivyo tu kimya, tunaipokea ya tuongei. Kesho yake tulichofanya tu, yani jogoo tu alipowika tukaanza safari. Yani mtoto wangu mimi nimpeleke kwa mama. Na yenyewe ni mbali, yani kama kwa miguu kama masaa 3 hivi. Kwa miguu usiku. Yani sisi tulikuwa tunadhani labda ni saa 9, kumbe tuliamka saa 8. Tukaanza kutembea, ni mbali kweli, ila tulifika jua ndo limechomoza. Mpaka mama akashangaa akasema ametoka saa ngapi kutoka huko. Nikafika na mabegi yetu. Mama ndo akaanza, mwenzangu ndo alikuwa na begi kubwa sana, maana si mimi nguo niliziacha nyumbani, nilikuwa kama naenda kupewa tu zawadi. Nilikuwa na mzigo mdogo. Nikafika pale mama tukaanza kumuelezea. Akasema kama kwa habari kama hiyo ya pale kwenye ndoa yenu, yani mtazeeka hakuna chochote, ni vita ya kila siku. Hupangi hata lolote lile la kuingiza ndani, kila siku napambana. Tukaanza kumuelezea sisi tunataka tuondoke huko, hatukai. Huyu mtoto ndo tumeamua tumuache. Tumepanga pale kumuacha, tutaona yani sawa na bure, yani kama nipo tu hapo kumwacha yule mtoto. Akasema haya, ndo tukaondoka. Akasema tukikaa nyumbani lazima anatufuata. Akasema haya, mama akatutafutia daladala, tukapanda mpaka kwenye stendi Bukene. Tukafika kweli, tukasubiria gari la kuja Mambali. Tukaja Mambali kwa ndugu yake yule mdada. Tukafika Mambali, tukakaa wiki kwa yule dada yake na yule mdada tuliyekuja naye. Tukapokelewa vizuri, tukaanza kazi ya hoteli. Tukaa pale hotelini. Baada sasa ya mimi nikakaa kama wiki moja. Akatokea baba mmoja akasema kuna mtu anatafuta wafanyakazi huko Tabora. Ndo nikasema mimi hapa ndo mpaka sasa hivi niko huku.
Akasema anatafuta mfanyakazi wa kufanya kazi gani?
Wa ndani, wa ndani.
Kazi ya ndani. Aha. Kwa ndo akaamua kuja Tabora.
Ndo nikaja Tabora.
Ilikuwa lini?
Ilikuwa ni mwezi wa 12, yani kama tarehe 29 hivi.
Aha. Mwezi 2018. Okay. Baada ya kufika huku kitu gani kiliendelea?
Ndo nikaanza kufanya kazi. Ndo nikaanza kusimulia yale mapito yangu juu ya kijana huyu. Ndo akaniambia yani mambo ni makali sana, nenda studio ili watu wajifunze. Na kweli mimi nikakubali, nikasema ni jambo jema. Kweli ni magumu mazito sana, mtu anaweza kujifunza wala yani au akapona. Na kweli ndo tumefika hapa studio.
Na kwa sasa unaendeleaje na maisha ya kawaida pale nyumbani unapokaa?
Naendelea vizuri tu.
Hakuna shida yoyote?
Hamna kabisa.
Zile nguvu za giza, vita zile zimeisha?
Shetani mwenyewe si anafuatiaga tu, zipo tu zenyewe ni za kupigana tu. Kwa sababu nimo ndani ya wokovu. Ni kawaida yani isinitetemeshe sana.
Na bado unaendelea kusali kama kawaida ama uliacha?
Hamna, sijaacha. Bado naendelea. Sasa hivi nasali kwa mchungaji Philip.
Kanisa gani?
EAGT Besheri.
Kanisa liko wapi?
Skanda.
Okay.
Na kitu gani ambacho umekigundua kwamba kutokana na vita yako yote na mambo yote ambayo umeweza kuyapitia ukilinganisha na masuala ya wokovu kwa ujumla?
Yani vile nilivyogundua, nimeona hakika Mungu, yani mimi nilichogundua, nimegundua kwamba Mungu amenipenda na amenichagua. Kwa sababu katika nikitafakari, wengi sana waga narudi nyuma. Ila wanaacha wokovu jumla. Ila naona anafanya mambo yake, ila Mungu hamfuatilii wala. Nimekigundua mimi, nimeona kumbe mimi nimechaguliwa katika wokovu nimtumikie Mungu. Ndicho nilichokigundua.
Wale ndugu zako, mama, baba, mume, hadi sasa vipi, mnaendelea kuwasiliana au hamuwasiliani?
Mama, baba. Aise kama kwa mama mwenyewe ndo hatuwasiliani, maana namba zake sina. Maana nilikuwa nao simu yangu imeharibika. Ninatumia simu ya mtu. Kuna namba tu fulani sio za nyumbani kabisa.
Na aliyekuwa mume wako je?
Mwenyewe ndo hamna. Ila pale nilipokuwa pale Mambali alikuwa anapiga ananiulizia, uko wapi? Sasa hivi lakini hamna mawasiliano yoyote.
Katika mapito yako yote pengine kuna vitu gani ambavyo unavikumbuka pengine labda unaweza kuwa umevisahau katika vile vita ambavyo ulikuwa unavipitia kwa ajili ya kupigania maisha yako pamoja na watoto wako?
Vitu ambavyo navikumbuka ambavyo nimezisahau tu ni pale ambapo bado sijaingia katika jaribu ambalo lilinipata. Bado nimesimama kwenye wokovu sawa sawa. Nikaotaga ndoto moja hivi, ninapanda kwenye mlima. Ninakimbia, tuko wengi tu. Sasa kule yani nikitazama mbele kuna melementa kama maua, yani pazuri, yani majengo mazuri. Sasa tukawa tunapanda kila mmoja na hamu ya kwamba afike huko. Nilipofika mimi katikati ya mlima nikachoka, nikakaa. Wenzangu sasa wakawa wananipita, yani wako furu wanaenda tu mpaka naona hao wanaingia. Yani lango kubwa, yani kuzuri kweli, kuna melementa, majumba mazuri ya kifahari. Nilipofika pale katikati mimi ndo nikachoka, nikakaa. Sasa hamu ya kuwa nifike huko ninayo, ila nimechoka, siwezi. Ndo iliponibidi, ikabidi hivi ngoja nikatishe njia ili nizunguke huu mlima ili ya kwamba nikafike huko. Kweli nikazunguka, nilipotembea tembea kidogo nazunguka, nikashika yani kama na mwiba, zipo mwiba hivi za kushika hivi. Yani kuvitoa ni kazi, ukitoa hiki kinakukamata kingine hivyo hivyo. Ndicho hiki kikaanza kunishika. Nilihangaika kama nusu saa pale. Ndo nikatoka. Nilipozunguka nilipofika kule kwenye maua mazuri nikaona yamefifia sana. Yaani mpaka nikaacha kupenda. Kwa nini hali ile nilikuwa naona mwanzo mbona pamekuwa pabaya hivi? Yaani maua nilikuwa naona mbona hayapendezi? Aise nikaanza kuhangaika, nikakosa la kwanza kile nilichoenda nikakosa, nikaanza kushangaa tu pale. Ndio nikatoka kwenye usingizi, nikaja kumueleza mchungaji, nikaingia kwenye maombi. Nikasema ni yani hii ni hali ya kuashi.
Yaani ilikuwa ina maana gani kwamba
yani ile nilikuwa ni hali ya kwamba itatokea jaribu utashindwa kuvuka.
Okay.
Ni ile hali.
Ilikuwa ni kipindi gani hicho?
Kama mwaka 2012. Niko kwa baba.
Pale ulipokuwa kwa baba. Okay.
Niko kwa baba. Ndo pale sasa ndo nikagundua nilipoingia kwenye hali ile ndo nikaigundua ile ndoto ndo ilikuwa ni hii kumbe ya kwamba nimekatisha wokovu nikaolewa kinyume, nikashindwa kuvumilia mpaka nikafike ambacho Bwana alikuwa ameniandalia vizuri. Sasa na kingine ndo nikaota, nikaona yani pale ndoto ile ninaiota ndo nimeolewa, niko huko. Nikaota ndoto yani ninakimbia. Nilikimbia kama sijui yani kama hapa na huko tulikotoka huko. Nilikimbia. Ila ilikuwa ni safari refu kweli, ni mbali na hapa ni karibu. Sasa nilikuwa kwenye nuru, ila ninakimbia, ninaona kwa mbali nyumba, ila iko kwenye giza, ninaikimbilia. Nilikimbia, nilifika nimechoka, nilipofika mle ni giza tuturu, yani giza kabisa. Nikaingia kwenye lango lile, yani kama kanisa limejengwa. Nilipofika nikaingia kabisa kwa ndani, kikanipokea kama kitu, yani Lile giza la kanisani ndilo lijitu ambalo lilikuwa litaka kunipokea, lilikuwa ni zaidi lile giza. Likafika kweli kama linataka kunishikilia, likalishikilia kama kwa muda. Baadaye nikapata nguvu nikatoka. Nikatoka kwenye ile giza. Nilipotoka nikaanza kujiuliza, Mungu, nimefikaje huku? Ndio nikatoka kwenye ndoto. Ila ile ndoto ilikuwa inamaanisha ya kwamba yani mimi giza nilikimbilia mimi mwenyewe kama lile jaribu.
Na ulipokuwa unaota hapo ndio kipindi ambacho ulikuwa wapi wakati Aha, wakati ulipoanza kuolewa pale.
Ndo nimeolewa huko.
Okay. Kuna kingine unachokikumbuka?
Yani ile ndoto ambayo naikumbuka kweli, yule mtoto wa pili, yani kabla ya kujifungua nikaota ndoto. Nikaona nimejifungua kanisani. Nikaota ndoto yani nimejifungua kanisani, yani mchungaji yani vile vile tulivyokuwa kama nilivyoona pale nilivyokuwa najifungua. Na kweli nikawasimulia pale nyumbani, nikawaelezea. Na kweli potokea kweli wakaanza kushuhudia, wakasema kweli.
Lakini pia wakati wa unatuelezea kuhusiana na ushuhuda wako ulieleza kwamba ulikuwa na vita pale ulipoenda kukaa kwa mama mkwe wako, alitaka ukaishi naye pale. Lakini wakati huo mume wako alikuwa ameoa mke mwingine. Sasa lengo lilikuwa ni nini wakati tayari ana mke mwingine na anaishi naye? Ilikuwa kwa nini alikuwa anataka mkae wote wawili?
Sawa, yani kweli kwa sababu lile lengo ambalo lilikuwa limefanywa pale ya kwamba nikakae. Lengo ili ya kwamba yule aondoke yule, mimi ndo nikae. Sasa vile ile vita ikaanza kupigwa, yani kama mashetani kwa mashetani. Yule kama mama mkwe wangu mimi anashambulia ya kwamba yule aondoke mimi nikae. Sasa kweli akawa ni mapigano. Yule mke mwenza anaenda kwa mganga, anaenda kumuona nani? Mama mkwe wetu. Ya kwamba ndio yeye anafanya yale mambo ya kwamba aondoke, maana wakawa hawaelewani mle ndani. Kila siku yani ni kugombana tu. Akawa anaongea yule mke mwenza kwamba mimi nayemuona ni mama mke wangu anafanya yeye kwamba akae huyu mwenzangu mimi niondoke. Anazungumza sasa yeye ni mshirika, anasema na siondoki, namshughulikia kwanza mama mke wangu ndo nimshughulikie na huyu mke mwenza. Sasa naye akisikia mke anaanza kusema kwa hilo tu tulia, yani wewe muombe Mungu wako na mimi nashughulika na nini na haya maswala. Kweli ile vita tukaanza kupambana usiku, kia nikilala namuona mke mwenza amekuja usiku, tunapambana sana, tunapambana mno. Sasa siku ya siku yani ikaletwa kama vuruma, yani kama ilitengenezwa ya kishirikina hivi. Si mimi nilikuja tu waliliita mama mkwe. Sasa yule shemeji yangu yakawa kama magombano hivi kwa mke wake. Akaanza kusema hivi, huyu Mariam amekuja kufanya nini huku? Sisi tunamwambia aondoke. Sisi tukaanza kulia wote, tunatukana na shemeji yangu, yeye anatukana na mume wake yule mdada. Sasa tulipomuelezea nanili kwanza yani hivi simu alikuwa yeye na simu yule mdada yule. Sasa akampigia simu. Akasema hivi, akaanza kumtukana maneno, kwanza ukome kwa unampigia nani mume wangu. Anasema mke mwenza, anadhani ni mimi ananitukana, kumbe anamtukana yule mdada. Akamwambia baba mkwe, unasikia baba, mke kwa mwana wenu anajitukana, mimi nitakuja nimpige. Kwa yani mimi amenichosha kweli. Baba mkwe akaanza kusema amenichosha kweli huyu mwanamke, ana maneno mengi mno. Ndo alipofika yule mume wake ndo akaanza kumtukana, hivi amekuja kufanya nini huku huyu Mariam, mbona analeta ugomvi? Si ugomvi anauleta yeye mwenyewe. Sasa tulipoanza kulia pale anatufokea, mimi shemeji yangu ananifokea. Mama mkwe akatukuta ndani akaanza kusema hebu msilie, mtaona kitakachofanyika. Kweli asubuhi yake tukaanza kuelezea, jamani, jana ilikuwa hatari kweli. Yaani sijui ilikuwa imeandaliwa katika ulimwengu wa roho lile jambo. Akasema, akatuambia mama mkwe na yeye amepigwa na mume wake. Sasa tukaanza kujiuliza amepigwa alijuaje? Ni asubuhi kabisa, alijuaje amepigwa? Kweli tukaulizia, kumbe kweli walipigana mle ndani. Kumbe ile vuruma ilitoka wapi? Kwa yule mama mkwe wetu, ya kwamba mpaka aondoke. Ilipofika mchana, kaona akaanza kubeba mabegi yake yule mwanamke. Mabegi yake anaenda nyumbani. Walikuwa na vyakula kama magunia matatu ya mahindi. Wakaanza kugawana, wakaanza kuyabeba yote tu, yeye mwanamume hayupo. Alipokuja akakuta ndani peupe. Ndio akafika mpaka huko nyumbani kwa wazazi wake, akaanza kuulizia, tukaanza kusema sisi tumemwona mke wako Amebeba kila kitu ameenda kwao. Ile ilikuwa sio mbali sana, hata yani kuangalia unaweza kuona nyumba. Ikabidi akafuata, akaanza kuelezea, akasema si tugawane hivi na hivi. Wakaenda mpaka ofisini, akataka wapeane na talaka, tena ikashindikana. Sasa wakagawana vitu vingine, walikuwa bado hawajagawana nini yale mahindi. Ikawa sasa usiku nikaugua sana. Kumbe ile vita inatoka kwa nani? Yule mke mwenza anaituma. Maana aliona ya kwamba mimi ndo nimesababisha, kwa sababu si hawampendi yeye, wananipenda mimi nikae, ndo akaanza kuituma ile vita kwangu mimi. Nikaugua sana tumbo, nikawa nauma tumbo, ninagaagaa tu mpaka asubuhi yake. Yani kweli hali ya homa kweli ikaniingia, yani nauma mwili mzima na tumbo. Akaniletea dawa mama mkwe, nikameza. Nimelala nje, wakafika wa pale nyumbani kwao pale kwa nanili kwa yule mke mwenza nyumbani kwao, kuna wifi yake. Yule mke mwenza akafika nyumbani, alipomuona akaniambia, mwanangu nenda ndani. Mimi nikatoka. Na mimi nikaingia, nikatoka nje nikaingia ndani. Nikafika nikalala. Wakakosa cha kusema, kumbe walikuja na hila nyingine. Wakaanza kuniulizia, Mariamu yuko wapi? Amelala. Ah, tunataka mboga, nendeni mkachume, yani kisamfu. Wakaenda shambani wakachuma, wakachuma, wakaenda. Ndio nikatoka. Sasa mama akapata dharura ya kuondoka. Kuna mtoto wake kaolewa Nzega, ndo akapata dharura akaondoka. Sasa kicho nilichokiona mimi, nilikiona kitu kile, wakasemezana kama na baba mkwe jambo fulani, ila kama roho tu alizungumza, wakaingia ndani mama mkwe kama wakazungumza kitu. Yani kile ambacho Mungu alikizungumza, yani waliongea kwamba yani kwa sababu ile vita si walikuwa wanaipiga wenyewe, sasa anataka kuondoka mama mkwe, maana mimi nitashambuliwa sana, nitashambuliwa. Wakabidi wakaachilia ile hasira ya mume wangu mimi, ya kwamba warudiane nani na yule mke mwenza, arudi ile vita ili vita iishe. Kweli siku hiyo hiyo tu alipofika akasema, yani mo kweli mkwe mweupe ni namuendea, nikasema amuendea, akamuendea kweli. Usiku ndo akaja, wakasomba kila kitu, wakati walishakuwa wamegawana. Sasa ndo tukaanza kujiuliza, hii vita ni kwa nini hivi? Kwanza tulikuwa tunapigana mno na mama mke wangu, leo ni nini ambacho kinafanyika? Ndio maana tukaondoka. Ni hilo tu ambalo tulikuwa nimesahau.
Haya, na sasa kupitia ushuhuda huu una kitu gani cha kumueleza msikilizaji ambaye anakusikiliza?
Kupitia ushuhuda, yani ninachomweleza au kumshauri anayenisikiliza sasa, yani ni kumshikilia Yesu sawa sawa. Japo kama tunapitia magumu, ila tusonge mbele, hakika Mungu yeye anaweza, hakuna jambo la kumshinda.
Na kuna hatari gani ya watu ambao wanakuwa wanaokoka alafu baadaye wanarudi nyuma?
Hatari ya pale, yani kama Mungu akikuacha, hakika yani unaweza kupata magumu sana katika maisha yako. Maana shetani anaanza kukuchezesha kama vile anavyotaka, na msaada pale Mungu atakuwa ameondoa vile atakavyokufanya.
Na kwenye ushuhuda wako umeelezea pia kwamba kuna kipindi ambacho ulikuwa unatumia dawa, wakati huo pia bado unaenda kanisani. Kuna watu wengine ambao pia wako kama hivyo na hadi sasa hivi wengine wanakusikia. Una kipi cha kuambia wale wanatumia dawa, wanaenda kanisani lakini wamesimama wanaanguka, unawaambiaje?
I say wale wanaofanya hivyo Mungu atakuja kushusha ghadhabu yake. Bora wasimame sawa sawa, maana hata inazungumza kwamba bora usiwe vuguvugu, usiwe moto au baridi, usichanganye njia zako. Bwana akiachia ghadhabu yake ni hatari kubwa, yani watakuja kupigwa fimbo ya Mungu. Na mimi vile ninavyoangalia na katika yale mapito, nidhani mimi ilikuwa kama ni fimbo ya Mungu tu ili Mungu anirudishe kwenye wokovu. Kama mimi kama singepitia yale magumu, sidhani kama ningerudi kwenye wokovu vile nilivyokuwa nimezama. Yani Mungu kama akiwa anakupenda, hakika hautoki mikononi mwake. Kwa sababu sisi tumechaguliwa kwenye wokovu. Yani mimi ninavyodhani, mimi nimechaguliwa kwenye wokovu.
Na Wewe tunaona kabisa uko sehemu zote umejaribu. Umejaribu katika masuala ya dawa za kienyeji huko na uganga na ushirikina, lakini pia wakati huo kwa Mungu pia ulikuwa unajaribu kwenda. Katika sehemu hizi mbili, baada ya kuangalia kote, unadhani ni sehemu gani ambayo umeona kama ina faida kubwa sana?
Yaani pale ambapo kuna faida ni kwa Mungu. Kwa sababu nilijaribu yani kote kule kwa shetani nilizama. Na nikaacha kumtambua Mungu. Na kule kwa Mungu nilikuwa nimezama. Kwa hiyo nimeona kweli tofauti zote mbili. Kule kwa Mungu kuna msaada mkubwa sana tena, yani ni rehema kubwa mno. Yani hata kama uko katika magumu. Kwanza kule kwa uganga, kama usiku hawezi kukulinda. Hata kama jambo linataka kutokea mbele, hawezi kukwambia kwamba ni jambo gani linatoka mbele. Ila kwa Mungu alikuwa ananionyesha ya kwamba inabidi uingie kwenye maombi, ni haya na haya yanatokea. Kweli unapoingia nakuja na yanapokuja hayana nguvu. Unashuhudia. Yaani ni vitu vya kushuhudia kwa Mungu. Kweli akikwambia kama ukiipuuzia yanatokea kweli, yani yanakuzuru. Yanakuzuru vibaya sana, au kama jaribu linakuumiza vibaya sana. Mimi ninapopatikana sasa hivi ni kwa Mungu. Mimi ananisikia niko kwenye wokovu. Ndio maana nimekuja hapa, nimegundua yote, nikayaona ya kwamba waisee kama kwa shetani hakuna jambo lolote. Mimi nilikuwa ninachokiangalia, yani maana mpaka kufika huku. Pale tu nilipotaka kujichanganya kwamba niende kwa mganga, nikakumbuka vile vita ambavyo yani Mungu ambavyo ananipiganiaga usiku. Hata kama umelala anakuamsha, yani usingizi unatoka. Inabidi ukae uanze kuomba. Nikajiuliza hivi kule kwa uganga wa kienyeji nani ambaye atakuwa ananiamsha usiku ni mapambano gani? Alafu kwanza kule kama nguvu za giza zenyewe zina mamlaka, zina nguvu zao, shetani waga anawapa. Kwa hiyo kama unatumia zile dawa ni siku moja au usiku huo huo zile dawa zinaishiwa nguvu, anakuja na kuseta tena. Kwa hiyo pale yani uponyaji sahihi haupo. Ni maisha ya mateso tu.
Sawa. Sawa. Aha, na kwa sasa mtoto wako yupo? Unaishi naye ama uliwaacha wote nyumbani?
Yule wa kike nilimwacha kwa mama.
Huyu mwingine anaendeleaje?
Yuko na wenyewe kwa baba, yani wote wanaendelea vizuri tu.
Na hawana shida yoyote.
Hawana shida yoyote ile.
Okay. Hadi kufikia hapo ndio tunakuwa tumefika mwisho, tamati kabisa ya ushuhuda ambao umekuwa mrefu. Bila shaka utakuwa umepata mengi mengi ya kukujenga, ya kukubariki, na nikushukuru sana kwa kuweza kukaa nami tangu ambapo tumeweza kuanza ushuhuda huu hadi sasa ambapo tunafika tamati. Yako mengi ambayo naamini utakuwa umejifunza. Kwa chochote, kama una maoni, una ushauri ama una ushuhuda na wewe unataka kuja kutoa ushuhuda, kumbuka kutoa ushuhuda ni bure kabisa. Leta ushuhuda wako, lakini kama unataka mawasiliano zaidi nitafute kupitia nambari yangu ya simu hii hapa 0766 29 43 35, 0766 29 43 35. Uwe na siku njema. Ulikuwa nami Jacktan Msafiri, mtoto wa mwalimu Bebe Binticha. Uwe na siku njema, kwa heri.